Waandishi wa habari na habari za wakati huu wa Tanzania ambao mnatufuatilia kupitia vyombo mbalimbali ambavyo viko mubashara ikiwemo Azam TV pamoja na Simba App. Leo hii tupo hapa katika makao makuu ya Simba kwa ajili ya kuandika historia nyingine ya mpira wa miguu Tanzania, lakini kubwa kabisa kuandika historia nyingine ndani ya klabu yetu ya Simba. Mbele yetu tuko na kocha Selemani Matola Veron, tuko naye hapa, atakwenda kujua kiundani kabisa kwa nini hii leo yuko hapa, kocha bora mzawa, kocha mwenye leseni A ya CAF, yuko shule anaitafuta leseni A ya CAF. Lakini vile vile tuko na CEO Imani Kajua, anakuwa mzungumzaji mkuu kutupitisha katika kile ambacho tunakwenda kueleza hii leo, na tunaye meneja Patrick Rweyemamu, naye vile vile atakwenda kujua kwa nini yuko hapa katika siku ya leo. Na mwisho kabisa tuko na Bwana Baraka, yeye ni kutoka MobiAd. MobiAd ni wadhamini wa Simba Youth Program. Program zetu za vijana zinadhaminiwa na MobiAd. Nyote mnakumbuka tarehe 23 mwezi wa 3 katika hoteli ya Serena pale tulisaini mkataba na kampuni ya MobiAd kwa ajili ya kudhamini programu za vijana. Sasa huu ni mwendelezo wa kile ambacho tulikifanya tarehe 23 mwezi wa 3 katika hoteli ya Serena. Ni kitu gani basi nimkabidhi CEO aweze kutuambia tuko hapa kwa ajili ya jambo gani?
Habari za asubuhi. Awali ya yote niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kuendelea kutuheshimu sisi kama Simba na kuja kwa ajili ya kushuhudia tukiwa tunaendeleza kuandika historia nyingine kwenye klabu hii kubwa Afrika. Leo hii tunaenda kuendeleza tena jambo la msingi tulilolianza mwezi wa tatu kwa kushirikiana na MobiAd kwenye eneo la soka la vijana. Simba inaamini kwa dhati kabisa kwamba ili kuwa na timu imara ni lazima kuwa na soka la vijana imara sana. Na hii sio mara ya kwanza Simba kufanya. Wote tunakumbuka kabisa kwamba Simba ilikuwa ni mfano bora wa Tanzania katika kuendeleza soka la vijana, katika kutengeneza mfumo imara wa soka la vijana ambao ulizalisha wachezaji wengi wazuri waliocheza huko nyuma. Hadi leo hii wote mnamfahamu Jonas Mkude ambaye alitoka kwenye program za vijana za Simba, lakini pia wengi mnamkumbuka Ndemla ambaye naye alitoka kwenye program za Simba za vijana. Hili ni jambo la msingi sana kwenye timu yoyote ambayo inalenga kufika mbali. Na pia ningependa kuwakumbusha kwamba hata CAF kwenye club licensing, eneo la soka la vijana limetiliwa maanani makubwa sana, kwa sababu tunatambua umuhimu wa soka la vijana kama ndio chanzo cha wachezaji bora sana. Na kwetu sisi Tanzania mara zote tumezungumzia mpira, tumezungumzia timu kubwa za Afrika zinazofanya vizuri, lakini ukichunguza sana utakuta timu zote kubwa za Afrika ziko kwenye top 6 zina program za vijana imara sana na zina wachezaji wengi wanaotoka kwenye timu zao za vijana kwenda kwenye kucheza senior timu zao. Hili Simba imeona ni jambo muhimu sana, na hivyo leo hii tumeona ni muhimu sana kutoa tangazo maalum kabisa lenye kwenda kuboresha programu zetu za soka la vijana. Ya kwanza ni kumtangaza rasmi mkuu wa programu zetu za soka la vijana ya Simba. Huu ni Patrick Rweyemamu. Patrick kwa kifupi kabisa, yeye na Matola walihusika sana kwenye kutengeneza programu za vijana zilizopita zilizozaa vipaji vingi sana Tanzania. Hakuna mtu bora ndani ya Simba tunaamini mwenye uwezo mkubwa wa kutekeleza programu za vijana ambazo zitaenda kuzaa matunda kama Patrick Rweyemamu, akiwa amekuwa ni meneja wa timu senior team ya Simba kwa muda mrefu, akiwa ndani ya Simba kwa muda mrefu. Na Patrick sio tu kwamba meneja wa timu ya Simba, lakini Patrick pia ana ujuzi wa ukocha. Kwa tunaamini kabisa imekuwa ni chaguo sahihi kabisa kwa klabu ya Simba kumfanya yeye kuwa mkuu wa programu zake za soka za vijana. Kwa maana hii ni kwamba tumeipa uzito Na tumemweka mtu mzito sana kwenye programu hizi, tukiamini kabisa zitaenda kutuletea yale tunayotarajia kuyapata. Then wa pili ambaye sio mgeni kwenu machoni kwenu, ambaye ni Suleiman Matola, ni kocha ambaye sisi wanasimba na wanasimba wote duniani na Tanzania tunamheshimu sana, kwa sababu Suleiman Matola amecheza ndani ya Simba. Suleiman Matola alishirikiana kwa karibu sana na Patrick kwenye kutengeneza timu zetu za vijana. Ni mwalimu mzoefu, lakini uzoefu peke yake hautoshi. Ni mwalimu mwenye uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo sisi kwa kuwa tunaona hizi ni programu muhimu, tukaona kabisa kwamba hakuna mtu bora sana kumfanya kuwa kocha mkuu wa timu za vijana kama mwalimu Suleiman Matola. Na ningependa hapa nizungumzie kocha mkuu, kwa Kiingereza wanaita head coach, right? Kwa ina maana yeye chini yake program zote za under 17 na under 20 kwenye upande wa ukocha zitakuwa chini ya mwalimu Suleiman Matola. Na Patrick, ningependa kuliweka hili sawa kabisa kwamba yeye program zote hizi sasa za youth, vijana kwenye utawala, mikakati yake na kila kitu zinakuwa chini yake. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Asante sana Ahmed.
Asante CEO kwa maelezo mafupi ambayo yamejitosheleza, na kwa sasa tumpe nafasi mkuu wa programu za vijana aeleze kwa uchache tu ni nini kinakwenda kufanyika, na yeye kwa uzoefu wake anadhani hili jambo lina tija kiasi gani, kwa sababu ameshalifanya huko nyuma na likazaa matunda makubwa. Patrick, karibu kwenye kipaza sauti hapo, utupe maneno kidogo.
Hapa hivi tupishane.
Tupishane mwendo wa macho.